Bana, mambo vipi mpenzi msikilizaji na mtazamaji, hapa ni Afro-voice TV. Kama kawaida, mimi ni Irei wa Mwanya, tabasamu kicheko, nikipatikana Canada, jimbo la Quebec, hapa hapa Sherbrooke. Ya kama mnavyoona leo tumetembelea katika nyumba ya mtumishi wa Mungu, ni mzee wetu Anzuruni Mwenye Bito. Ni mmoja kati ya wachungaji ambao wanasaidia kuongoza kondoo za Mungu hapa Sherbrooke. Kwa siku ya leo tutazungumza naye angalau tujue yale ambayo watu waga wanajiuliza uliza kuhusiana na makanisa, pia mambo mengine ambayo yatajiri huko. Habari ya muda huu mchungaji?
Hatujambo, sisi ni tuna furaha kuja kuwaona na afya yetu sio mbaya zaidi kwa siku ya leo.
Okay.
Siku zilizopita ndio tulikuwa na wasiwasi ya kuwa na furaha kama duni na afya duni na mambo mengi mengi. Karibu kwetu, hapa ni nyumbani, ujisikie nyumbani.
Asante sana. Ya, tumeshukuru sana kupata nafasi ya kuja kuzungumza na wewe. Kwanza tumeshukuru sana.
Asante kwa hayo.
Okay.
Labda tungiomba kidogo, tunasema tunashukuru Bwana kwa kuwa na mjakazi wako huyu ambaye anatumikia Injili kuja kutuhoji sisi wazee ni kitu au jambo la maana sana, sababu uzeheni mtu amepitia mengi ujanani. Tunashukuru Bwana kwa kutupatia mwanya huu ambao utakuwa kwetu wa faida ndani ya maisha ya kila siku. Labda haya ambayo tutayaongea hapa, wamoja watafaidika kupitia sisi. Tunashukuru kuwa nasi na Roho Mtakatifu atuongoze kama alivyotuongoza wakati wote huu wa maisha yetu ndani ya Ukristo ambao tunaujiri kwa siku ya leo. Tunasema asante Bwana kwa kutubariki, asante kwa kuwa nasi. Yote ambayo tutayazungumza, Roho Mtakatifu atuongoze na tupatie hekima ya kusema yale ambayo yataweza kusaidia jamii yetu hapa Sherbrooke na wengine ambao watatusikia huko na huko wafaidi katika haya ambayo tutaongea kupitia jina la Yesu ambaye ni Bwana na mkombozi wa maisha yetu, tunasema amena.
Amena, asante sana. Kwa kwanza tungetaka tujue historia fupi ya Ukristo wako mpaka ukaja kuwa mchungaji.
Basi kwa kweli jambo hilo, swala hilo ni swala nzuri, sababu wengi tunasema tumeokoka, lakini hapo nyuma nilibatizwa muda mrefu sana, mwaka wa 71, kama miezi ya wakati tunasherekea Christmas huko Kongo, ndio tumebatizwa sisi.
Okay. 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 Yes.
Ni zamani sana, lakini pamoja na kubatizwa, mjue kubatizwa mtu kubatizwa, lakini kuwa Mkristu ndio inakuwa ni tatizo. Kuwa Mkristu ni tatizo. Ukristo wangu sijakuwa na muda mrefu tu tangia niokoke hapa Sherbrooke.
Okay.
Nilikuja kuokokea hapa na uokovu wangu ulikuja kwa kasi sana na nguvu sana, sababu hapo nyuma nilikuwa sikorome huko kambini, nikacheza ujanani, nikacheza michezo ya utamaduni wa Kibembe kambini, nikajulikana kama sikoromeni.
Yes.
Lakini kufika huku nikasikia kuna mwito fulani umeingia ndani yangu na nikaokoka, na kuokoka kwangu kulikuwa kwa kasi sana, na nipitia vipindi vingi sana ili nipate kuokoka kabisa kabisa. Hiyo imekuwa kwanza kifupi cha maisha yangu ya wokovu.
Okay, I say hongera sana. Labda katika uchungaji wako hivi ni kama miaka mingapi unaongoza kanisa?
Hivi kuwa ndani ya kanisa ni miaka kama 8 hivi tuko ndani ya kanisa, lakini tumesha kuwa ndani ya kanisa zingine ambazo hatukuziona kama ni kanisa nzuri.
Okay.
Nimekuwa kuneo apostolike, nikatawazwa kama mchungaji, tukahubiri huko huko, ndio nilianza kuhubiri kabisa. Lakini pamoja na hayo, kanisa hilo sikufaidi sana na sikuliona kama linanifaa sana kama kanisa ambayo nilikuwa nasikia wakati nilikuwa kijana, kusikia yale ambayo wanayaongea katika kanisa ambayo nilikuwa ndani.
Okay. Yes.
Nikaona kuna matofauti mengi sana, ikanifanya mimi nitoke huko nitafute sasa kule ambako nitaenda, ili kondoo ambazo nitazichunga nizichunge ndani ya ile hekima ambayo nimeijua ya Ukristo wa baba zangu na wa mama zangu na wazee wangu hapo zamani. Ndio hivyo.
Okay, asante sana. Labda kipindi umetoka kwenye Neo Apostolic na kufika kwenye kanisa hii ambayo unashiriki kwa sasa? Ni mtu gani ambaye alikushawishi labda utoke kule na kuja huko?
Mtu kushawishiwa na mwingine sio vizuri. Mtu anashawishiwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Yes. Okay.
Sehemu ambako hakuna Roho Mtakatifu, ukijishawishi mwenyewe unaenda vibaya, utaenda kimwilimwili.
Yes.
Lakini ukishawishiwa na Roho Mtakatifu kusema mimi natafuta nijue Mungu ni nini na Mungu ni nani, hapo huo ushawishi wako mwenyewe kwa ndani njoo unafaa kabisa. Na wasikiaga watu wengi wanasema mimi nimeokoka, nimeokoka, lakini ukimtizama yuko kidunia dunia, michezo michezo ya kidunia, maneno maneno ya kidunia, sijui mambo mambo ya kidunia tu. Lakini kama mtu amejishawishi mwenyewe, ushawishi wake umetoka ndani yake, ni kusema Roho Mtakatifu imekuongoza, huo njo wokovu
Kamili.
wa kamili na sahihi.
Yes. Okay, asante sana. Okay. Katika makanisa ya hapa kuna tetesi ambayo inaenda sana mitaani, hata watu wakikutana, hata makanisani pia. Watu wanasema kwamba kipindi tulikuwa Afrika zaidi sana Nyarugusu Kempo, maana ndo watu wengi ambapo wametoka. Na kusema kwamba kule Kempo kuna kanisa nyingi, na hizo kanisa zinajulikana kwa kila kanisa na jina lake. Kuna CEPAC, kuna Methodist, kuna Kadafi, kuna Makerubi, kuna Selpa, kanisa nyingi unazijua kwa jina la kanisa. Lakini unapofika Canada au USA unasikia kanisa la mchungaji fulani. Labda swala hili linatokana na nini zaidi?
Hiyo haikwepeki kujisema kama kanisa ni la Anzuruni sababu tuko hapa Canada ni sawa, hazijakuwa vibaya.
Okay. Yes.
Watu wengi wanazungumzia hilo, lakini mimi nasema kuna sababu fulani. Sababu makanisa ya kule kwetu yalikuwa makanisa makubwa, kwa hiyo hauruhusiwi au hauna mamlaka au hauna ule urahisi wa kwenda huko kwenye wanataka wanakuwaga wanasahini wanaandikisha makanisa, eti mimi nataka kuwa na kanisa langu hivi na hivi, nataka kufungulisha kanisa.
Yes. Yes.
Hapana. Sasa kule nyumbani kwetu haikuwa hivyo, lazima ujikinge au ujipenyeze ndani ya kanisa kubwa, uende ufungulie wewe kanisa lao lingine.
Yes.
Ndio ilikuwa michezo ya huko kwetu, sababu nakuta mnafungua kanisa lakini mnatafuta wazungu tena wanaitwa wamisioneri waje tuwe na kanisa pamoja, kanisa liwe na jina la kutoka Ulaya.
Wafungulie.
Huko Ulaya njo kuna kanisa mama na kanisa letu liwe kanisa lao dogo. Lakini ukifika huku unaenda serikalini, unasajili kanisa lako na wanaandika jina lako, ni kanisa yako. Hakuja kuwa ubaya, sijaona ubaya ambao upo hapo, ni sahihi kabisa ya kusema kama ni kanisa ya Anzuruni, ni kanisa ya Shabani, ni kanisa ya Mwenebitu, ni kanisa ya ungine ya hiyo ni sahihi, sababu yeye ndio alienda kusajiliwa kule kuwa ni kanisa, yeye ndio msimamizi, na akiitwa serikalini ni yeye ndio ataenda kule. Na hiyo haikwepeki kuita mtu kanisa ni la mtu fulani, haikwepeki, lazima iwepo.
Yes. Okay, labda una jambo lolote la kuongea ili kuwatoa hofu wale watu wanaokataa kwenda makanisani kwa sababu watu wanaweka kanisa kama la mtu fulani.
Kanisa kuwa la mtu fulani, huyo mwenye atakataa kwenda kwa hilo kanisa hajaokoka huyo,
Yes.
ndani yake hajasikia kuwa kuna mtu ataweza kuwa mwanzilishi wa kanisa. Ndani yake hajasikiaga hilo, na sisi tumekuja huko nyumbani hatujalisikia.
Yes.
Tunajua kuwa misionere fulani ndio anakuaga na hiyo mamlaka ya kufungua kanisa, lakini huku mtu anaenda mwenyewe, wanasajili kanisa lake, analiandikisha jina lake, ndio linatiliwa yeye ndio mchungaji mkuu au yeye ndio mwenye kanisa yenyewe. Hiyo ndo alikwepeki. Na wale ambao wana wasiwasi wasiwe na wasiwasi. Kama unapenda kuingia kanisani, usiingie kanisani au usiogope kuingia kanisani sababu linaitwa kanisa la fulani. Litaweza kuitwa kanisa la fulani, lakini huduma ambazo zinafanyiwa humo ndani ni za Kikristo.
Wanamwabudu Mungu.
Ni kutizama mle ndani kama huduma ambazo au ile wanaita mkifaransa confession religieuse, kile kitabu chao chenye wanafuatilia zile huduma za kanisani, kama wanaomba Kristo, kama wanafanya injili ya Kristo, kama yote ambayo yako ndani ya Biblia wanabatizwa, Yote hayo kama wanafuatilia gisi we ulijua gisi kanisa yanakuwa yanaongozwa huko nyumbani kwetu, kama ni vile vile, usiogope, we nenda tu, linda imani yako na utakuwa vizuri.
Yes. Okay, asante sana. Yes, kama kawaida watazamaji wetu, mmemsikia mzee Anzuruni amewambia kwamba kuita kanisa ni ya mtu fulani hapa sio kwamba tunasema ndo tunamwabudu huyo mtu, ni kwa sababu ndo mtu ambaye amekwenda kusajili kanisa. Mzee wetu, kuna swala lingine ambalo linasumbua watu sana na tumetamani tuongee na wewe ili angalau maneno yako yapate kututoa hofu. Kutokana na vifo vya mara kwa mara nchini Marekani, vijana wengi wametoa maoni na kusema kwamba kutokana na vifo hivyo wazee wetu wanajua chanzo cha vifo, lakini hawataki kutuambia. Maoni yamekuwa mengi kabisa kwa vijana. Labda kwa upande wako, je, umeshawahi kukutana na maneno kama hayo?
Watu unajua, ndani ya makanisa shetani ameshajipenyeza muda mrefu tu. Na kwangu mimi watu wakisema hivyo wanaanza kushawishika kuingia ndani ya vitu vya uchawi uchawi. Kusema mtu kifo cha mtu fulani amekijua, yani wanamkisia huyo mtu kuna kitu fulani au nguvu fulani za giza ambazo anazitumia yeye kufanya hajue huyu kijana amekufa hivi au huyu mwingine amekufa hivi.
Yes.
Lakini mimi imani yangu aniambia hivi, kwanza simuogopi mchawi.
Okay.
Nikiwa Mkristo kabisa simuogopi mchawi. Na kutokumwogopa mchawi, mimi nishasikia maushuhuda mengi ya wachawi wenyewe, ya Wakristo wakubwa sana na watu wa imani. Nimeshasikia maushuhuda mengi yamejaa kichwani hapa. Na kama ninasema sababu pamoja na maushuhuda tumeshajua kuwa Mkristo kabisa mwenye kuomba, mwenye kuwa na Kristo, anatembea na Kristo na Roho Mtakatifu kwa naye, mchawi si kitu kwake.
Yes.
Kwanza hilo ni kwanza.
Okay. Yes.
Pili, mchawi ni mtu anaenda kuchukua vitu vyake. Wachawi wenyewe walishasema kama kwa Mkristo kwa vyovyote vile hatuwawezi. Kama mchawi amesha hakikisha hicho, mimi Mkristo takuwa na hofu gani?
Okay.
Sina hofu.
Yes.
Hao vijana ambao wanasema wazee wanajua kile ambacho kinawatesa vijana, kinawaua wa vijana, wanaondoka ondoka ndani ya ujana wao, sio kweli. Kwanza vijana huku lazima tuwachunge sana, na hawachungiki.
Yes.
Ndio tabu tunayo hii. Hata watoto wangu niko nashindwa na kuwapanga jinsi nitakavyo mimi Kikristo, na ni kuwapanga Kikristo nashindwa, sababu kuna kitu kinaitwa simu, kuna kitu kinaitwa kompyuta. Vijana wako huko sana na wanajielimisha sana na wanajua vitu vingi sana. Sayansi ya kompyuta iko natembea na akili za vijana na wanashawishika haraka. Ukipenda kumuona shetani kwenye kompyuta utampata. Ukipenda kumuona mganga wa kienyeji utampata. Ukipenda kuona majini kwenye kompyuta utayapata. Vitu vyote hivyo vijana wanaenda kugusagusa, kuchokonoa vitu ambavyo vimefichwa humo ndani. Kwa hiyo sisi kama mimi hizo imani za hivyo sina. Kama nitaenda kumuuliza kijana au mzee, mzee, mnajua kifo cha huyu kijana kimetokaje? Hizo ni imani za kishetani na imani za kuaminia wachawi. Mimi siaminie mchawi hata mmoja.
Yes. Okay.
Ukiniambia kama nataka kuyajua hayo na kutakwambia bwana, wewe na mimi hatuko na njia moja.
Okay. Kwa upande wako umesema kwamba wazee kujua chanzo cha vifo vya vijana sio kweli kwa upande wako. Labda unaona kiufupi zaidi au kutokana na maoni yako ni kitu gani kinachosababisha zaidi?
Kinachosababisha kwanza ni vijana wenyewe.
Okay.
Mkianza kusema kama vijana wamerogwa, yani imani yenu inaenda kwenda kuaminia kuwa mchawi ataweza kumuua Mkristo. Kuna kijana amekufa siku sio mbali, siku hizi karibu karibu hapa.
Yes.
Alikuwa sasa awamtawaze kuwa mchungaji.
Kuwa mchungaji, yeah.
Kwani mtu mwenye anataka kumtawaza kuwa mchungaji, mchawi afike kumuua, atamuuaje? Kwanza swali langu liko hapo mpaka linanihangaisha sana muda mrefu tu. Nilikosa watu wakuja kunioji ili niwafunulie kile ambacho mimi nakijua ndani ya vijana.
Yes.
Kijana, unajua kijana ambaye ametuacha hapa, jina lake naweza mnalijua, Stefani.
Stephanie, yeah.
Huyo kijana Alikuwa mwimbaji, nilimfuatafuata tangu mwanzo tu, akaonekana kama ni kijana mwenye anataka sana awe star, awe nyota, ang'ae sana au ajue sana.
Yes. Mhm. Yes.
Maneno mengi ndani yake sikuyajua, lakini nikimwangalia sana alipenda apande, na huko kupenda kupanda ngazi za juu, ndio vijana hapo wanateswa sana, wanaenda kuchokonoa mambo wasiyoyajua.
Mhm.
Ataweza kuwa huko ameenda kuchokonoa vitu na huko anataka kuwa Mkristo. Sasa hapa katikati hapa kuna kitu kitaka kusababisha hawa wenye wale huku alienda kuchokonoa vitu na huko anataka kuwa mchungaji. Hapa kunapita giza fulani ambayo haitakiki ngambo ingine. Kwa hiyo hivyo vinatesa vijana sana. Si mimi nina watoto ama nina watoto, nimeshagundua ndani ya watoto wangu kuna wenye walikuwa wanatafuta vitu pembeni na male matashi yangu au na vitu navipenda vya Kikristo.
Ndiyo.
Kuna vijana wangu ambao wamefanya hivyo na kugundua hapo, nikakuta kumbe vijana wanajiingiza mu vitu vingi sana, wanatafuta sana, na wakati unatafuta kila kitu huku nchi zilizoendelea, kila kitu kiko karibu. Ukimtaka shetani ni karibu yako tu, hayuko mbali.
Yes.
Ukimtaka sijui, ukitaka majini yako karibu yako tu. Kila kitu ambacho chakitafuta ndani ya kompyuta kiko karibu yako, au haiombi kuhangaika kutafuta.
Mhm.
Hicho ndio kinaua vijana sana, kupenda kijana anapenda ajulikane, anapenda apate hela hizo za TikTok, anapenda apate hela za Facebook, anapenda sasa hizo hela ambazo anaweza kuzitafuta, wakikwambia sema njia ni hii, pita hapa utapata haraka, utaenda, sababu ni kupata hela, na ukipata hela utanunua gari nzuri, nyumba nzuri.
Mhm.
Wanafuatilia wale vijana ambao wanacheza michezo ya kidunia, hii michezo ya hip hop, hip hop na michezo mingine ya kidunia dunia, wanapata hela sana, wanapata hela, wanawaonyesha magari, manyumba, fahari kubwa.
Kama yeah, kama wakina.
Hicho ndio kinaua vijana zaidi. Kwenda kwa wachawi, siendi huko mimi.
Yes.
Kwenda huko kwenye na kutangazia hapo, njo mimi naenda huko kwenye vijana wanaenda kuchokonoa mambo asiyochokonoka.
Okay. Labda ni kitu gani ambacho vijana wanaweza kufanya ili kujiepusha na vifo?
Vijana wawafate wazee wao.
Okay.
Walimu wapo, walimu wazuri, wazee wenye kuwa na hiyo tunaita experience ya maisha, wameshapitia vitu vingi, wamepitia ujanani.
Mhm.
Hawatufati na hawatupendi kabisa. Kuna hata ndani ya makwaya hapa, mnafungua fungua makwaya, unasikia hizi ngoma ni za wanakwaya, lakini mchungaji hana ruhusa ya kutingiza, ya kugusa, haya kuleta sheria zake za kikanisa kwenye hizi ngoma za kanisa, lakini wanasema mchungaji hawezi kugusa hii gita, hasiguse hizi ngoma, hasiguse, ni za kwaya tu. Yaani ule mkuu wa kwaya wanampandisha mapete, anakuwa kama sijue mtu wa pawa sana ndani ya kanisa, kwa jinsi yeye na mchungaji wake kunakuwa mpaka. Yeye huyo mkubwa wa kwaya anakuwa mkubwa, anamiliki kikundi, na huyo pasta anamiliki kanisa. Hivyo vitu viwili wanaanza kuvitenganisha, vijana wanatenganisha kabisa, na hiyo inaleta matatizo mengi sana ndani ya makanisa.
Mhm.
Na hapo sasa ndio chanzo cha vijana kutokuingilia kwa kuwauliza wazee, nyinyi mpitia ujanani, sasa sisi wakati tuko vijana tufanyeje ili Ukristo wetu uboreke?
Mhm.
Hapo ndio kuna shida.
Kwa umesema kwamba vijana watafute wazee wawe wanapata mashauri.
Ndio
Unaamini kwamba wakitafuta wazee kwa kupata mashauri vifo hivi vitapunguka kwa vijana?
vitaweza kupungua, sababu kila kifo sio desturi kijana kufa.
Yes.
Mungu aliumba watu, uzaliwe uwe mtoto, kisha uingie ujanani, kisha uzeeni.
Yes. Mhm. Ujanani?
Uzeeni huko ndio mtu mwenyewe anaanza kuzihisi kama mwili wangu umechoka, vitu ambavyo nilifanya huko ujanani siwezi tena.
Yes.
Hapa sasa naanza kukaribia kufa. Hata vitu vya nyumbani kwako unaanza kuwagawia wenye kurithi, watoto waanze kuandikia urithi wa vitu vyako.
Watoto. Yes.
Uzeeni ndio anafanya hivyo. Kijana kufa kijana sio halali. Hata na mimi kifo cha huyo kijana Stefani kimenitesa sana.
Mhm.
Kwa nini afe? Na alikuwa mtu bado anaonyesha kama kuna maisha mbele yake ambayo anaanza kuona kama huyu atatufaa ndani ya maisha. Sisi wote hapa nyimbo zake zilitufaa sana, na alikuwa na kikundi cha watu ambao anakiongoza, alikiongoza vizuri. Kwa kusikia ghafla anakufa. Vifo kama hivyo vina sababu, na hizo sababu sana ni Ukristo wa vijana kwenye makwaya.
Ukristo wao haukamiliki. Hapo nasisitiza sana. Mara nyingi sana nishaona wanakwaya wanaoana humo humo, si mbele ya kuoana lazima muambie mtu nimekupenda.
Yes.
Sasa mnaanza kupendana pendana aje na hamjawaambia hata wanani wazee wenu, babu au mzee wangu au mzee wa kanisa au pasta.
Yeah.
Mimi naanza kusikia hisia zangu zinapenda humu kwenye kwaya yetu, nichukue dada yetu mmoja nioe.
Kwa kabla ya kumwoa mwanakwaya mwenzake lazima kwanza aongee na mchungaji.
Ingelikuwa ni vizuri kabisa wamuongoze mwenye kuwa na umri, mwenye kuelekea sasa, mwenye yuko tayari, mwenye kuivya ni huyu, na hawa wengine bado wadogo, usianze kuwatia vishawishi.
Yes. Yeah.
Lakini sasa mbona watu wanakimbilia, nimeshampenda huyu, unasikia walishabebana, walishaoana, walishabebashana mamimba. Hiyo ndani ya kanisa shetani mchawi akiingia hapo, shetani mchawi anaingia kwa urahisi na maisha yako nayafupisha mwenyewe.
Umetawala. Yes. Okay, asante sana kwa muda wako mzee wangu. Labda tofauti na hiyo na jambo lingine la kushare na watazamaji wetu.
Watazamaji wetu wajue kuwa sisi tumezeeka sasa, umri wetu wa uzeeni njoo umewadia.
Yes. Okay. Ndio huo.
Kwa hiyo vijana, muwe nachukua muda wa kuongea na wazee wenu, tuko hapa ajili yenu, tuwaongoze. Mkianza kujiongoza mwewe wenyewe na bado njoo macho yanafumbwa, mtaanguka ndani ya mashimo nyinyi wote. Haiwezekani kijana kama yule ambaye alikuwa na afya nzuri, unakufa unakutia ndani ya kaburi, bado unafikiri atasimama. Hajagonjwa, hajafanya nini, haja vitu vingi tu, angali mzima mzima, alishakufa. Vijana, njoni kwa wazee wenu, tuko hapa tuwashaurieni kwa mambo ya maisha, tulishayapitia yote hayo, na huko ama Mungu amesema tuwe wazee, ametufanya tuwe viongozi au wenye kushauria vijana, ile na wao wafike uzeheni. Hilo kwanza nitaweza kuwa jua ninaambia vijana kabisa waje kwetu, tuko hapa ajili yao. Kama mtu anakuwa mzee, anakuwa na vitu vingi vya kufanya ndani ya maisha ya vijana, sio kwake yeye mzee, kwa vijana washauri, ili Ukristo wao au maisha yao yaboreke na yaende vizuri na waishi vizuri na maisha ya familia zao ziishi kile ambacho kimekuwa furaha ndani ya familia za Kikristo.
Yes. Na vya kushauri.
Na Mungu abariki maneno yake haya ambayo tumeyatoa kwa usiku wa leo.
Okay, asante sana kwa maneno yako ya hekima, kwa ushauri kwa vijana. Tumebarikiwa sana. Mungu akubariki.
Asante sana.
Okay, asante sana watazamaji wetu, kama mlivyosikia tumepiga mastori na mzee wetu Anzuruni. Amesema kwamba vijana tafuteni wazee muwe mnapata mashauri kutoka kwake. Asante sana. Mimi ni Rei wa Mwanya, tabasamu kicheko, na hapa ni Afro-voice TV. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana nasi, usikose kusubscribe, kushare, comment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Asanteni, bye bye.